Mheshimiwa OCD, mimi nipo hapa kwa ajili ya kupokea maelekezo na nafikiri wananchi ndio hawa, na mimi nipo hapa kwa ajili ya nyinyi ikibidi kupokea maelekezo, lakini sina la zaidi ya kwamba leo nafasi ni ya kwao wananchi. Mimi sina la kuongea zaidi, wataongea na mimi nitakuwa tayari kupokea maelekezo. Mtandika oye! Asanteni sana.
Ehe,
Īlibūjo lyane lūlū nene
anauliza
nayūbūja tūgīkī gūtī ūmo ūtūlomele ūnamhala ūyū?
kwamba alivyoongea afande OCD
Ehe, gīkī banhū bangī tūvamīye tū maeneo, bangī biza balī shihalali balī banhū 20 dūhū.
kwamba wengine wamevamia, wengine 22 ndo wamekuja kihalali.
Ehe. Hamo lūlū tūkigashīje tūtamanile tūvamīye, tūtamanile tūliza kūpejiwa īhaha talimile mabbala, tūlīma jilīwa, tūlīwīlwa lūlīmba hamo haha kwīnga.
Kwamba wamekaa na wamelima maeneo makubwa na sasa ndo wanaambiwa waondoke,
Tūgīmehe lūlū gūtī haha na numba dazenga jilīko gūtī īji?
kwamba twende wapi sasa tukakae na wakati nyumba tayari tumeshajenga. Hechene sana.
Kūnguno ītūmanīkaga gīkī īmbū yise naba tūvamīye, īmbū yise naba tūlī shihalali. Kūnguno tūtūmanaga hamo tūlītengwa tūlī sehemu kī īyo tavamīya nūlū hamo tūlī halali. Gashi dayūtogwa abanhū tūtobolewe bamanyīke abanhū gīkī sehemu īkazaa nīyo īlemejiwe kwiza kwīta kinehe kūbiza machūngīlo, īsehemu īyī nīyo īlīluhusiwa abanhū bipange kwigasha.
Kwamba mpaka sasa wao hawajui ni kwamba wamevamia ama wapo kihalali, na kwamba hawajui kwamba eneo wanalokaa ndilo la machungio ama ni linaruhusiwa kwa kilimo.
Kuhusu ya hizo ng'ombe, hata hawa waliokuwepo ng'ombe wanaleta kwenye malisho kwenye mashamba ya kwetu, wanalisha, tunapigizana kelele kila siku. Mnamo tarehe 5 mpaka 7 mwaka juzi walisha heka 4.5 shambani kwangu, walifungulia usiku tena na pongezi kubwa kupata namba ya DC. Tulishikana uongozi sasa, kwa sababu mimi nilikuwa peke yangu usiku kwenda kule, niliogopa wataniua shambani kwangu, na barua nilishirikisha uongozi wa kijiji, ikaenda ikafika mahali, kwa sababu wanasema ukizikamata utazikamataje usiku? Hivi mwenzako ana silaha, mimi sina silaha, inawezekana? Je, ukienda wakakuua?
Mimi ni mojawapo wa watu hao mnaosema wavamizi. Sisi tulikuja hiki kijiji, tulitoa barua zetu ofisini, tukaambiwa paka tuitishe mkutano wa hadhara wa kijiji. Nyie wananchi ndo watawakaribisha kama mnakaa humu, kama hamkai ndo watawakaribisha wenyewe wao. Badala ya kuita ule mkutano, wananchi walitukaribisha na wakasema hili eneo limeleta maafa kuanzia muda mrefu, watu wanauawa njiani, wanavamiwa hovyo, watu inabidi wakae. Leo hii nataka tu tena niulizie mara ya pili, wananchi ndo walitukaribisha pamoja na ofisi zetu viongozi, tulipeleka barua wakatukaribisha. Kwa hiyo wananchi leo ndo watasema umekamilika ulinzi kule mapolini ili tuondoke sisi.
Hao walipokuja sio walikuja tu kwenda kule kwenda kuishi, mtu akaomba eneo na kupewa bure. Kwa sababu mimi kama kwa mfano mimi naishi hapa sawa, ninavyoomba ardhi, ninaomba ardhi sawa, serikali ya kijiji ikishakubaliana mimi sawa na wajumbe wakishaliziana mle, mimi ardhi napewa bure. Si mkazi hapa hapa naishi, napewa bure. Sasa hao wamekuja wameomba ardhi kule na wamepewa hela, inakuwaje sasa? Ndio tunapokuja hapo. Umeona? Hapo ndugu mheshimiwa, maana hiyo watu tusifiche. Tena angekuwepo hata mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji wetu sawa, ni mwenyekiti msimamizi mkuu wa ardhi ya kitongoji chetu.
Yuko wapi hapa? Angekuja hapa tungemuona hapa na aseme. Mbona tumuoni sasa? Maana tunaficha. Kwa sababu hapa tunaposema mambo ya Mungu tunakwenda afu tunaonea watu. Kwa sababu gani? Tayari hao watu wanapoondoka hapa wanaondoka tayari kwa kunung'unika kwamba mimi nimetoa hela yangu, nimepewa eneo, sawa, afu leo naondoka, nitaenda kuishi wapi?
Hii ni sehemu ya mjadala katika mkutano wa kumaliza mgogoro wa matumizi ya ardhi katika kijiji cha Mtandika, kata ya Ruaha Mbuyuni, wilayani Kilolo, mkoani Iringa. Ni mgogoro uliosababishwa na mwingiliano wa matumizi ya ardhi baina ya jamii ya wafugaji na wakulima wanaoishi pamoja katika kijiji hicho. Mkutano huo ulioendeshwa chini ya usimamizi wa mkuu wa polisi wilaya ya Kilolo OCD Nyangi Choma ulilenga kutoa elimu juu ya matumizi bora ya ardhi ili kuondoa migogoro ya matumizi baina ya wakazi wa eneo hilo ambao ni jamii ya wafugaji wa Kimasai, Wasukuma na Wasagara.
Yale maeneo ya skimu si ni ya kilimo. Maeneo yapo si yapo ya watu kupewa kulima. Kama yanakodishwa, kama yanagawiwa bure, kama yanauzwa, mtaangalia uongozi wa kijiji utaratibu unaotumika ni upi. Lakini maeneo ya malisho unachoweza kufanya kule ni kufuga, sio kulima. Ukilima ni sawa na tunakotembea barabarani hapo, kuna kila mtu ana saiti yake. Sasa kama gari linatoka mjini, badala ya kutembea kushoto linaenda Ruaha Mbuyuni, lenyewe linatembea huku na la Ruaha Mbuyuni linatembea huko huko. Vikikutana ni nini hiyo? Ndicho mnachotaka kutuletea huku. Na sisi hatutaki ajali za kutengeneza. Itokea ajali kwa bahati mbaya, sawa? Sasa mimi nimekuja, nasikia mkuu wa mkoa alishakuja akatoa maelekezo kwamba wale wote ambao wameingia kuishi maeneo hayo kinyume na utaratibu, maelekezo utaratibu, wapewe maeneo yanayowahusu. Kama ni kulima, wapewe maeneo ya kulima. Wale wote ambao wameingia kwa utaratibu, maana nasikia makundi yote mawili yapo, kuna walioingia kwa utaratibu na kuna walioingia bila utaratibu. Wale walioingia kwa utaratibu waliambiwa haya maeneo ni kwa ajili ya malisho, wakafuge, sio kulima. Naelewana hapo ndugu zangu? Yaani mimi ndio ilivyo hiyo, iwe chungu, iwe tamu, iwe vuguvugu, iwe baridi, iwe moto, hiyo ndio habari yenyewe ya mjini. Sasa hivi naongea hapa, ilikuwa nije kivingine, lakini nikasema nitakuwa siwatendei haki wale watu hawajawahi kunifahamu.
Kupitia mkutano huo ilielezwa kuwa wageni ambao ni jamii ya Wasukuma wameingia katika eneo hilo kutoka maeneo mengine nchini bila utaratibu na kusababisha migogoro na watangulizi wao ambao ni Wasagara na Wamasai. Lakini kwa upande wao nao wakisema kwamba waliingia kwa utaratibu maalum na kukaribishwa na uongozi wa kijiji. Katika maelezo yao, baadhi walidai kuwa walitoa pesa ili kukabidhiwa maeneo hayo, jambo ambalo linakanushwa na mwenyekiti wa kijiji hicho Adamu Makunga.
Na nyinyi wafugaji, nyinyi upande wa Wasukuma, leo OCD yupo hapa, aliyetoa hela kwa mtu yoyote na hasa kwa mwenyekiti huyu, semeni hapa ili ninavyochukuliwa hapa. OCD amesema leo nitachukuliwa na ninachukua naenda kuhojiwa, lakini ukweli ubaki pale pale, tusiongeze vitu vya uongo. Uongo Mungu hapendi.
Kauli ya mwenyekiti huyo inaungwa mkono na Wilson Selemani, mmoja wa wanajamii wa Kisukuma ambaye anasema hawakutoa kiasi chochote cha fedha ili kupokelewa na kupewa maeneo.
Nasikia sana linatamba, sisi viongozi tuliwapa hela. Hakuna kiongozi wa Mtandika tuliyompa hela na kusema tukaishi kule. Kama nilivyosema, tulikaribishwa na mkutano, tulipeleka taarifa kwenye ofisi, ndio chanzo cha kukaa kule. Lakini kwenye hela bado hatujaingia, tusiingize uongo wa kupata dhambi. Wote dhambi tunaziogopa, kwa hiyo tusiingize dhambi tena.
Jibu la mwananchi huyo likamfanya mkuu wa polisi wilaya ya Kilolo OCD Nyangi Choma kusema kuwa kila mtu ajisemee kwa nafsi yake na sio kutoa majibu ya jumla, jambo ambalo likamuibua Kulwa Masanja na kuzungumza maswaibu yaliyompata kama sehemu ya ukinzani wa matumizi ya ardhi baina ya wakazi wa eneo hilo.
Na leo watu wameongezeka, ni wengi sana, mara twice, yani ni mara nyingi watu tumeongezeka, mpaka mimi nimeongezeka hapa. Lakini leo naambiwa niondoke, tumeongezeka.
Sera ya serikali mtuambie, kama mnapunguza sehemu ya Tanzania sisi tuishi, basi ziongezewe ng'ombe na sio ufugaji wa kisasa kwa sera ya serikali. Maana serikali inasema tufuge kisasa, punguza mifugo. Lakini leo tunaambia tupungue watu tuondoke. Bora tuambiwe mawili kati ya moja, Wasukuma tuondoke, turudishiwe fidia zetu, tumeumia maendeleo pale shule ya msingi. Na tumeliwa na hela zingine hata unaambiwa usiseme. Inaumiza sana.
OCD Choma akamtoa wasiwasi Kulwa kwa kusema kuwa uchunguzi utafanyika na kisha kupewa haki yake.
Wewe ulisema hamjatoa chochote, lakini Kulwa hapa amesema kuna hela wametoa na wameambiwa wasiseme. Lakini bahati mbaya sasa ameshindwa kuvumilia, amesema. Kulwa, kama wewe ulikuwa wa pili, manake huko miongoni mwa wale 22 waliofuata taratibu za kuhamia, si ndio?
Mkutano huu ulihudhuriwa pia na diwani wa kata Ruaha Mbuyuni Rashid Nzelemela, ambaye alisimama na kusema kuwa awali kulikuwa na utaratibu maalum wa ugawaji wa maeneo, lakini kuna kikundi cha watu wamejimilikisha zoezi la ugawaji wa maeneo kwa manufaa yao.
Lakini kwa sababu kuna kakundi kadogo kanasema diwani amewachukia, kale kanatembea diwani tumemchukia. Ukweli nilianza kuambia mapema, kijiji hiki kimepimwa, kina mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kuna sehemu ya kulima, kuna sehemu ya kukaa, kuna sehemu ya kuchunga, kuna sehemu ya umwagiliaji, vyote makanisa, misikiti vipo.
Hitimisho la mkutano huo lilikuwa ni kikao cha pamoja baina ya mkuu wa polisi na wazee wa kimila kutoka pande zote tatu, yani Wasukuma, Wamasai na Wasagara, huku jeshi la polisi likiondoka na mwenyekiti wa kijiji hicho kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kutoka hapa Mtandika, kata ya Ruaha Mbuyuni, tarafa ya Mahenge, wilaya ni Kilolo. Hii ni Shamba FM. Jina langu ni Shadrack Janga. Endelea kusalia nasi.
88.5 Shamba FM.